Wanaharakati TV.
Baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya nchini Kenya Agosti 15, 2022 kumtangaza William Ruto kuwa rais mteule wa nchi hiyo, siku chache baadaye aliyekuwa mgombea wa tiketi ya Azimio la Umoja Raila Odinga kufungua kesi ya kupinga matokeo ya urais kwa madai ya kuwa mchakato wa uchaguzi haukuwa wa huru na haki, huku kwenye madai hayo yakimhitaji Ruto atoe vielelezo vya kutetea ushindi wake. Kupeleka vielelezo vya kutetea ushindi wa mteja wao kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 9, 2022 nchini hapo. Mawakili hao walifika mahakamani hapo mchana wakiwa na maboksi yenye viambatanisho vya kuthibitisha ushindi wa William Ruto uliotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nchini Kenya. Mawakili hao walifika mahakamani hapo mchana wakiwa na maboksi yenye viambatanisho vya kuthibitisha ushindi wa William Ruto uliotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nchini Kenya. Ruto ambaye tangu mpinzani wake Raila Odinga afungue kesi mahakamani hajawahi kuzungumza sehemu yoyote, na badala yake Agosti 25, 2022 wakati akihutubia uapisho wa gavana wa Nairobi aliwapongeza wananchi wa Kenya kwa kumaliza ukabila nchini humo na kumchagua yeye kuwa rais wa nchi hiyo. Ikumbukwe Agosti 15, 2022 William Ruto alitangazwa rasmi kuwa rais mteule wa nchi ya Kenya. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emy Mwaipopo. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Wanaharakati TV. Jina langu ni Emy Mwaipopo.